Yako hasa katika kuhakikisha kwamba mchezo ujao dhidi ya timu Stars ili inafanyiwa kazi na Biashara kuweza kuondoka na ushindi 3 kwa.
Mimi nafikiri mechi ya wewe huwezi kukiona kila kitu ambacho umetrain kwenye mazoezi, lakini nafikiri wachezaji wamepambana na kama wanavyoona kwamba hii ni timu mpya tofauti na Biashara mwaka jana. Kwa hiyo bado tunatengeneza timu ambayo inaweza kufanya vizuri kwa sababu ndio mwanzo wa ligi. Tumekuja ugenini, tumetengeneza nafasi chache ambazo moja tumeitumia imezaa goli. Kwa hiyo nafikiri kwa asilimia 80 timu imeonyesha kile ambacho tumetrain mazoezini.
Mwalimu Edna, leo umejifunza nini katika mchezo wa kwanza ikiwa nyinyi championship ndio imeanza kama hivi? Kwako ni tafsiri gani?
Mimi binafsi nimefurahi kwa sababu kuwa sehemu ya benchi la ufundi kwenye championship ni mechi yangu ya kwanza, na bahati nzuri nimepata matokeo ya pointi moja, sio mbaya kwa maana kwamba hatujafungwa. Kwa hiyo naendelea kupata uzoefu. Uzoefu nimepata kwenye mpira wa wanawake, lakini sasa hivi nimehamisha kwenye mpira wa wanaume. Naamini naendelea kujifunza vitu vingi, kujifunza pressure pia ya mchezo unavyokuwa, kama ambavyo tumeona leo hapo, umeona kile ambacho kimetokea, kuna vurugu, mashabiki wanazomea hivyo. Kwa hiyo ni changamoto za mpira, nafikiri ndio kitu ambacho kinaweza kikanikomaza kuanzia sasa hivi.
Mwalimu, ni kweli kwamba championship ni ngumu kama ligi kuu inavyolinganishwa kulingana na ulichokiona mchezo wa leo?
Nafikiri championship ni ngumu ukilinganisha na yenyewe championship, kwa maana kwamba nafikiri kila mtu ameona mechi ambayo imechezwa saa 8, mechi ambayo imechezwa sasa hivi hatua wote.